Niliwaeleza walinikimbia. Mawaziri wakiona simu yangu anakata. Nimpongeze tu kiongozi mmoja ambaye alinisikiliza, lakini naye hana nguvu hiyo. Bado juu kuna viongozi wake wengine. Utasikia mtandaoni mawaziri, tuko na mheshimiwa rais, yeyote ambaye atamsema vibaya. Yaani mara mia ni muamini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mara mia ni muamini mkuu wa mkoa nani wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Chalamila. Akisema kitu naweza nikamwamini kuliko kuamini baadhi ya mawaziri, baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Baadhi siwezi kuamini kwa sababu niliwafuata, na ndio maana napata ujasiri kuliomba jeshi la polisi waachane na Mbarikiwa Mwakipesile, waachane na wapinzani kuwakamata kamata, kwa sababu huu ni mpango uliotengenezwa na baadhi ya viongozi waliomo ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ukiangalia wizara za Tanzania zinazofanya kazi kwa 100% ambazo zinaunga jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, utaikuta wizara ya maji ndio inayopambana. Semeni amina. Wizara ya maji inafanya vizuri, wizara ya kilimo inafanya vizuri, inapambana, hausikii ujinga ujinga mwingi huko. Wizara ya afya kwa upande wa kuboresha vituo vya afya, hapo pia Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu nikupongeze hapo pia nakupongeza. Wizara ya afya inafanya vizuri, wizara ya michezo inafanya vizuri, lakini vile vile wizara inayoongozwa na mama nani huyu, waziri nani Gwajima, anaitwa nani huyu, wizara gani ile? Wizara ya jinsia na watoto. Tena huyu huyu ukiniambia nipa asilimia ngapi, nampa 1000. Akiona kero tu kwenye mitandao ya kijamii, ukimmention anajibu. Anajibu. Lakini wizara ya michezo simaanishi upande wa utamaduni. Hivi si zimeganywa? Hii ya sanaa hii hamna, inafanya vibaya sana. Hii ya sanaa sitaipongeza. Hii ya sanaa haipo, bado imelala sana. Hii ya sanaa bado imelala. Hii sitaipongeza hata usingizini. Ziko wizara ambazo hazifanyi kazi, ambazo ni kweli utendaji wao ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizara ya Utalii hii nayo si ni utalii, na wala nisipongeze. Maana juzi kati nimeona clip, si ni Marekani, si nchi gani kule, Simba amekamatwa airport na ametoka Tanzania na amechunwa, nimeona kwenye mtandao. Hebu fikiria, ngozi ya simba aliyekaswa amekaushwa, si ni Canada ile, imeonekana airport imekamatiwa. Ina maana sisi hatuna ulinzi, hatuna wizara. Imefikaje? Imesafirije? Kwa vibali gani? Naomba niseme tena, mimi naitwa mchungaji wa taifa, na leo tarehe 19 ya mwezi wa 9 2023 ninalihutubia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mchungaji wa taifa.